Waheshimu walimu. Sehemu ya pili anayoheshimika mwalimu siku ya ndoa. Tena huyo mtu kishapanga miezi 6 kabla ndoa itakuwa wapi, kwenye ukumbi gani. Mtu wa mwisho ambaye atafungisha ile ndoa ndo anaambiwa nusu saa kabla ya ndoa msikitini. Tena anakuita huyu bwana ameweka kofia yake pembeni, anakuita kwa mkono wa shoto, upate hela kwanza, ujue anakudharau. Ustazi, hebu njoo kidogo. Yaani ustazi unamwita hivyo? Anakuja anasemaje bwana? Kisha swali pana ndoa, utakuwa na ndoa hapa Kigamboni. Anakukubalia, lakini vinginevyo usimkubalie. Lakini sasa kwa sababu ukikataa atakwenda kumzinisha huyo. Anakukubalia, siku hiyo ndio utapanda VX moja kali. Ukifika Kigamboni uwe na nauli yako, maana watakuacha huko huko. Ndio walivyo. Yaani wathamini maustadhi. Watu wameondoka na maprado yao, wewe umebaki. Watu wametumia fantashiru hapa. Wametumia fantashiru ndio. Yaani hivi ndivyo ilivyo. Sasa wakati huu umepitwa wa kuwadharau maustadhi, umepitwa wa kudharau madrasa, umepitwa tu. Amke. Madrasa zetu zinatakiwa kama inavyokuwa shule ndio na madrasa hivyo kujengwa hivyo hivyo. Lakini kwa kuwa ndio tumepigwa hivyo, una madrasa zetu hizi unaanza kupita chooni alafu ndio unakwenda madrasa, ziko upenuni upenuni. Yaani unavuka choo alafu unakwenda. Hakuna madrasa za namna hiyo. Lakini tutafanyaje? Kwa sababu ndio tushaharibika kimawazo. Kwa hivyo maelezo yangu, tuzinduke, tunapigwa sana vita vya fikra ili madrasa hizi zife.